Mkungu una matunda tiba. Mkungu ni mti unaweza kukuta umeota porini na wengine wanaupanda katika makazi wanayoishi. Kwa wanaopanda nyumbani, moja ya faida wanaipata kivuli chenye ubaridi asili. Mti huu wenye majani mapana kiasi huzaa matunda maarufu kama kungu. Watu wazima hususan kina mama na watoto wanapenda kuyala. Pamoja na kuzoea kula matunda hayo, bado wengi hawafahamu faida zake, wanakula tu kwa kusukumwa zaidi na mazoea. Mkungu ama mti wa mkungu, kama nilivyosema hapo awali, asili yake ni mti pori, una faida nyingi kitiba, kuanzia majani hadi mizizi. Hata hivyo, baadhi ya watu wanaamini kuwa mti huo unapokuwa umepandwa au kuota kwenye nyumba unahusishwa na imani za kishirikina, kuwa karibu na makazi ya watu, maana ya mapepo kuja ama dhana nyingine potofu za imani hiyo. Hapo awali nilisema kuwa faida ni nyingi sana za mkungu na pia zimesheheni kwa wingi vitamini B6, B12 na C na zina utajiri wa madini ya zinki. Majani ya mkungu yakikaushwa kimvulini na kutwanga, unga wake ukitumiwa katika uji mwepesi ama maji ya moto, unasaidia kuondoa homa mwilini, tatizo la typhoid na ini. Pia husaidia tatizo la vidonda vya tumbo, uzazi kwa kina mama, maumivu ya hedhi, mwasho sehemu za uzazi, hivyo humfanya mama abaki salama na furaha muda wote. Ila kama una tatizo lolote la kiafya, fika katika kituo chetu cha kutolea huduma kilichopo Ukonga Mongo la Ndege, Dar es Salaam. Tunamjali kila mgonjwa ambaye anakuja na pia tunatibu kutumia tiba lishe. Nyote mnakaribishwa. Karibu tu kuhudumia.